Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Tunapoanza sasa na kuendelea, tukakuone, tukakuone Mungu mwenye nguvu, tukakuone Mungu mwenye uweza, tukakuone Mungu usiyeshindwa. Wewe Mungu uliyeshinda kifo na mauti, tukakuone asubuhi ya leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Siku ya leo tunaenda kupata neno letu. Kichwa ya neno letu itakuwa ni njia ya kuvutia umakinifu wa Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wale wako na kalamu waandike njia ya kuvutia umakinifu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ama kwa Kisungu, how to attract God attention. Bwana asifiwe. Njia ya kuvutia attention ya Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Kuna njia mingi ya kuvutia umakinifu wa Mungu katika maisha. Unaweza kuvutia Mungu kwa kutenda jambo, unaani kwa mambo kwa njia sio nzuri, ama pia unaweza kuvutia Mungu kwa uzuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda huku tuangalie kwa kuvutia Mungu in negative way, ama kwa njia ambayo isiyofaa. Unavutia Mungu kwa njia isiyofaa ambayo unavutia Mungu. Haleluya. Tuangalie kitu ambayo inaweza kuvutia Mungu katika Genesis 18 mstari wa 22. Sisi tutasomewa.
Na nitasoma, inasema ya kwamba basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa angali akisimama mbele za Bwana. Mstari wa 23, Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na waovu? Huenda wakawepo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hautaacha mji kwa ajili yao? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaangalia nini watu wa Mungu? Tunaona matendo ya Sodoma hayakuwa mazuri. Walitenda matendo ambayo hayampendezi Mungu. Haleluya. Matendo yale yalimkasirisha Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana nawaambia kuna matendo unaweza kufanya mazito yamkasirishe Mungu. Na Mungu akikasirika anakuja. Haleluya. Bwana asifiwe. Sodoma walifanya mambo ya kumpendeza Mungu, walifanya dhambi mingi. Haleluya. Walifanya dhambi mpaka Mungu akiwa amekaa akasema hii hapana. Bwana asifiwe. Wakasema hii imezidi. Haleluya. Mungu mwenyewe akasema siwezi nyamaza, siwezi kaa, hii dhambi imezidi. Na ndio maana alituma Abrahamu. Abrahamu akamwambia kama atapatikana hata mmoja sitaharibu hiyo mji. Lakini Abrahamu alipoenda, walipoangalia nadhani kulikosekana hata mmoja. Bwana asifiwe. Na ilibidi sababu ya ile dhambi ya wale watu ilikuwa imezidi, ilibidi ile mji uangamishwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nimewaambia kuna vitendo ambavyo unaweza fanya imvute Mungu aje haraka sana, na amifanye Mungu asitulie. Bwana asifiwe. Ile dhambi ilifanya Mungu akakasirika, akasema hapana, siwezi tulia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Toa sadaka ya shukrani. Nikamwambia Mungu hapana, sadaka ya shukrani saa hii na hii hali siwezi. Nikamwambia siwezi. Nikamwambia wewe nifanyie mambo kwanza, mambo yangu ikamilike, nikuje nitoa sadaka mambo ikiwa imekamilika vizuri. Nikiwa nashukuru hiyo mambo imeenda vizuri kabisa. Mungu akanyamaza. Sasa jana juzi Friday nilipokuwa napita kwa hii barabara, nilikuwa kwa pikipiki. Nilipokuwa napita kwa hii barabara, nilikuwa nimepita kwa mfuko. Sijui ilianguka aje. Ikaanguka chini. Kuanguka chini, nilipofika pale pikipiki naye ikakatika nyororo. Ai. Pikipiki ikakatika nyororo. Nikashindwa mbona pikipiki imekatika nyororo na imekatika karibu na fundi, huyu fundi wanatengenezanga baiskeli hapa. Nikamwambia Mungu asante, afadhali imekatika karibu na fundi. Hiyo nyororo ikawa haiwezi rudishwa, nikaenda nikatafuta nyororo nyingine ikakuja ikawekwa. Sasa wacha wakati wa kulipa fundi ifike, pesa iko wapi? Hakuna. Ai, nikasema Mungu, kwani pesa imeenda wapi? Na hiyo pesa nilikuwa naye, na kama imepotea itakuwa imepotea kutoka hapa na hapa, na watu wamepita wengi kwa barabara. Ai, nikashindwa hiyo pesa, kwa nini pesa imepotea na pikipiki imekatika nyororo? Ai. Wewe nikasema wacha tu, wacha ishe hivyo, sababu hiyo pesa haiwezi patikana tena. Na ilikuwa kwa barabara katikati na watu wamepita kama dakika 30, watu wamepita kwa barabara wengi sana sana. Nikasema kama wacha niende tu nikiangalia chini naweza ipata. Nikaenda nikiangalia chini nikaipata. Mungu akaniuliza sasa, ulikuwa unasema ati utanishukuru? Hata huwezi nishukuru kwa hiyo. Yaani nikaambia Mungu kweli kuna sababu ya kushukuru Mungu wakati wote. Mambo ikiwa mazuri na mambo ikiwa mabaya. Bwana asifiwe. Ndio nikaendelea kweli, wacha nikaenda kwa familia pia wao, nikawauliza wako na sababu, wote wakasema wako na sababu pia wao ya kushukuru Mungu. Ndio tukasema wacha tulete sadaka zetu za shukrani leo. Wacha niwapee wasalimiane waseme majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Naitwa Stefano, nimeokoka na mpenda Mungu. Nimetosha maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Noti, nampenda Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Faustin Kagendo. Namshukuru Mungu kwa huyu umbali juu si kawaida kuwa uhai hata siku ya leo.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Enos Mukami. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Mbarikiwa. Bwana asifiwe. Nakumbuka tukianza mwaka niliomba Mungu anifanyie mambo mengi. Imebaki miezi 3, jambo moja tu ndo halijafanyika, lakini nina imani kabla ya hii mwezi kuisha itakuwa imefanyika. Bwana asifiwe. Yaani ile kitu yote nimeomba hii mwaka, ile kitu tukianza mwaka niliomba Mungu amenifanyia, yaani kila kitu, na before mwaka huu 2023 ianze nitakuwa nimefanya kila kitu. Bwana asifiwe. Na nitakuja kushuhudia.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu tupigieni makofi mazuri. Amen. Hata mimi namshukuru Mungu zaidi kwa upendeleo mkubwa. Amekuwa Mungu mwaminifu kwa maisha yetu na tumeuona mkono wake. Bwana asifiwe. Hata tulipoanza mwaka, pia sisi yale maombi yote tulikuwa tumemuomba Mungu ameyajibu isipokuwa moja tu, na pia inajibiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni upendeleo mkubwa kweli Mungu ameonyesha. Wakati mwingine hata mambo yakiwa magumu, watu wengine hutokelezea. Bwana asifiwe. Sasa hata kama hali imekuwa ngumu, kweli hatuwezi sema tumeuona ugumu, tumeuona tu mkono wa Mungu. Tumeona kibali cha ajabu, tumeona kupendelewa kwa ajabu. Yaani ile mkono wa Mungu tulimuomba Mungu tushike mkono, tubebe, ametubeba. Bwana asifiwe. Tutakapoenda kufunga mwaka tutakuwa na sadaka ingine kubwa.
Ya kufurahia Mungu kwa sababu atakuwa ametenda kabisa. Bwana asifiwe, mbarikiwe sana.
Asante sana, ningeomba mtusindikize.
Muumba Yefta alikuwa ndani yake ana ushujaa usio wa kawaida. Ni mtu aliyekuwa na moyo uliye mkuu. Yeye hakubabaishwa na hali. Aliweza kusimama na kumtumaini Mungu. Kwa hiyo shujaa ni mtu aliye na uwezo wa kukabiliana na mambo. Shujaa ni mtu mwenye uwezo wa kukabiliana na mambo. Ni mtu aliye tayari hata wakati wa hatari. Ni mtu aliye na imani isiyotishiwa na hali yoyote. Yeye alitulia, akamwamini Mungu. Na ilipofika wakati wa Mungu, Mungu alijitukuza katikati ya maisha yake. Wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alijitukuza katikati ya maisha yake. Ni tofauti sana na nyakati ambazo tunazoishi. Lakini kwa kuwa Mungu ni Baba, yeye anayo mabaki katikati ya giza hili nene, katikati ya watu waliojaa mashaka na hofu kwa sababu ya mabadiliko ya nchi ama mabadiliko ya dunia. Mungu anataka tuwe na moyo wa ushujaa ndani ya maisha yetu ili tuweze kusimama na kuweza kukabiliana na mambo magumu ambayo inayokumba ulimwengu. Na ndio maana unaona siku za nyuma watu kama wakina Ibrahimu, Mungu alijitukuza katikati ya maisha yao, si kana kwamba wako wanapitia mambo magumu. Watu kama kina Ayubu walikutana na hali ambayo ilitishia maisha yao, walikutana na dhihaka na dharau na hata kupigwa, lakini walisimama na baadaye Mungu akajitukuza katikati ya maisha yao, wakawa ushuhuda na Mungu akajivunia watu wake. Asubuhi ya leo Mungu anataka mtu wa Mungu tuweze kuwa na moyo wa ushujaa katikati ya maisha yetu. Si watu wa kuvunjika moyo ovyo, si watu wa kurudi nyuma, Yake. Na makusudi ya Mungu yapo ndani ya maisha yetu. Kanisa hapa duniani lina wajibu mkubwa sana, tofauti na jinsi ambavyo tunavyoelewa. Kanisa lina wajibu mkubwa sana hapa duniani. Kanisa lipo ili kuzuia hasira ya Mungu isiangamize watu. Kanisa lipo ili kuzuia watu wasimtende Mungu dhambi. Kanisa lipo ili watu wamuombe Mungu pia mvua zinyeshe. Kanisa lina wajibu mkubwa sana hapa duniani. Kanisa linapokuwepo duniani linawajibika katika huduma ya kikuhani, na hii huduma ya kikuhani imegawanyika katika maeneo matatu. Kanisa lipo ili kumhudumia Mungu. Tunamhudumia Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya sifa na kumwabudu Mungu. Kanisa lipo kwa njia ya kutoa huduma ya sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi kwa njia gani? Kugawa pesa. Kanisa lipo kutoa huduma ya sisi kwa sisi, kutiana moyo, kushirikiana katika mateso, kuombeana na hata pia kuonyana. Hiyo ni kazi ya kanisa. Na pia kanisa lipo kwa sababu pia ya ulimwengu, kuhubiri Injili ili tuweze kumzalia Mungu matunda.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.